Tukiachana hayo, tuelekee undani katika taarifa nyingine ya tanzia ambapo uchunguzi unaendelea kubainisha kilichosababisha ajali ya ndege ambapo watu wawili walipoteza maisha yao katika eneo la mlima Vuria, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta jana usiku. Ajali hiyo ya ndege ilitokea mwendo wa saa 1 jioni. Inasemekana kwamba ndege hiyo ilikosa mwelekeo na kugonga jiwe la mlima Vuria, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Bill Otieno kutoka eneo la Taita Taveta.
Kwa mujibu wa wakazi wa hapa Vuria, kaunti ya Taita Taveta, waligutushwa na kishindo kikubwa jana mwendo wa saa 1 jioni. Baadaye walitaabahi ni ndege iliyokuwa imegonga mwamba katika mlima wa Vuria, ambapo rubani na abiria wake walifariki papo hapo. Ndege hiyo ya mafunzo ilikuwa ikisafiri kutoka uwanja wa ndege wa Wilson Nairobi kuelekea Mombasa, na kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, huenda rubani hakuweza kuona vizuri kutokana na ukungu uliokuwepo.
Mimi nilisikia kelele nikiwa ndani ya nyumba. Niliposikia hiyo kelele nikatoka nje. Kutoka nje nikamulikwa kwa macho na hiyo ndege. Iliponimulika nikasema kwani kuna nini? Hata nikahesabu taa zenyewe chini nikaona taa ni 6. Sasa nikakaa nikajivuta kwenye kivuli nikasema ai, mbona inapitia karibu na mimi hivi? Nilipojiweka kando ikapita. Kwa muda kidogo nikasikia pa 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 pa. Nikasema Yesu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, jamani, Mungu wangu.
Familia yake. Basi ni kwamba nimehisi kusikitika kukubwa, na nikasema si hivyo, bali ni mimi, ni juu yangu mimi kama imamu na wenzangu hawa ambao kwamba niko nao hapa, tufike sehemu pale, sehemu ile na tuone vile ndugu zetu wamepata ajali, na tuwaombee Mwenyezi Mungu katika roho zao.
Ajali hii ni ya pili kutokea mwaka huu ndani ya kaunti ya Taita Taveta baada ya ndege ya kijeshi kugonga mlima katika eneo la Irima, eneo bunge la Voi, Januari mwaka huu. Mili ya marehemu imesafirishwa hadi Nairobi huku uchunguzi wa kubaini kilichosababisha ajali hii ya ndege ukiendelea. Bill Otieno, NTV, katika eneo la Vuria, kaunti ya Taita Taveta.